Yes, hello mavipi kaka. Right now I hope everything's perfect for you. Oscar Mamra, that's my name. Hii ni B Vision TV. Asante kwa ambao umesha subscribe na kama bado huja subscribe, hapo chini kuna kibata chekundu, bonyeza subscribe, bonyeza pia alama ya kengele kwa ajili ya kupata updates zetu kila siku inaitwa leo. Behind the camera tuko na Monster ndo anatufanya paka time hii hapa tunaonekana, au sio bana? Leo kwenye B Vision TV tumeona Somba, tukamcheki mkati ya mmoja msanii ambaye amekichafua barabara mtandaoni pamoja na mtaani. Ni msanii ambaye amekuwepo kwenye game for a while na ana represent poa sana. Ni mtu ambaye amekuwa akipambania brand yake sana kwa muda mrefu sana. Pia ni mtu ambaye anajituma, anasababisha game hapa kwetu nyumbani uonekane, au sio bana? Si mwingine wanamuita Brother Dick au unaweza kumuita Mr. Ololufe. Inakuwaje kaka?
Shwari.
Harakati.
Namshukuru Mungu.
Mambo mengine.
Ah, fresh tu.
Yeah, eba. Cha first of all tutaka kujua Dick ni mtu aina gani?
Ni mtaratibu, mcheshi, mpole, mpenda watu.
Right? Au sio? Ni kitu gani ambacho unazingatiaga kila siku asubuhi?
Ah, ni pale napoamka lazima nipige mswaki.
Au sio?
Na nifanye mazingira vizuri ya mwili wangu kuwa safi.
Right. Sasa bana, si tutaka kujua unajisikiaje kila, kwa sababu ni mtu ambaye umekuwepo kwenye game tangu for hour, mtu umekuwa kwenye game muda mrefu sana, lakini mpaka sasa hivi unakichafua barabara, unajisikiaje wewe kama wewe?
Najisikia furaha sana, lakini sifa zote zimrudie Mungu wangu.
Right.
Maana ndo amefanya mpaka leo inazidi kukaa kwenye chat na kufanya vizuri zaidi.
Right.
Yeah.
Ngoma ya Ololufe imeweza kufanya vizuri sana, kila ukikatiza mitaani unasikia Bya Bololo. Sa ni inspiration gani ambayo ilikupa idea ya Bya Bololo?
Ni kwamba kwanza kabisa watu mashabiki walihitaji kupata zile vibe za muda mrefu nilikuwa sijaachia vibe.
Right. Okay.
Kwa baada ya hapo nikafikiria nije na kitu gani.
Right.
Napenda sana kuja na vitu vipya vipya ambavyo ni vipya kwenye masikio ya watu.
Right.
Kila napotengeneza ngoma ya vibe. Kwa hiyo ile nilifikiria, nilikuta slogan ipo, lakini niliamua kuikuza zaidi.
Right.
Slogan zangu zote ambazo waga natumia kwenye track zangu za vibe waga zipo zinaishi, lakini waga hazijakuzwa.
Okay.
Kwa hiyo mimi ni waga napenda sana kukuza slogan na kuwa kubwa. Namshukuru Mungu imeenda viral.
Right.
Watu wamependa sana slogan yenyewe.
Kwa hiyo baada ya Bya Bololo tutegemee songi nyingine ambayo itakuja hivi karibuni ambayo inaweza ikaja kupindua meza
Ipo inakuja. Ila kabla ya hiyo inakuja Lulufe ambayo nitaachia tarehe 30 mwezi huu. Zimebaki kama siku mbili tu niachie project.
ambayo inaitwa
Kwa nafikiri Ololufe ndio itakuja kufanya poa zaidi pia.
Ololufe. Labda sisi tulikuwa tunafikia labda ni jina lako lingine ambalo limekuja, kumbe ni attention ya ngoma ambayo inakuja.
Yeah, hiyo na tension ya ngoma.
Ya, tulikuwa tukiona wewe na P-Boy ni watu ambao kidogo mlikuwa mna ukaribu wote ule, lakini kwa sasa hivi kutokana na purukushani za mziki nini, lakini kwa sasa hivi amekuwa tumeweza kuona ni mtu ambaye yupo karibu na wewe sana. Hiyo imekaaje kwa mfano?
Hatuna ukaribu kivile mimi na P, ni kwamba tunakutanishwa na ma event kadha wa kadha. Kuna event ya All Stars ambayo tuliimba kwa ajili ya sikukuu ya mkimbizi duniani, lakini pia kuna event nyingine ya birthday ya mtoto wa Huba.
Yes.
Tulikutanishwa pale, ilibidi mimi niende nikatoa support.
Right.
As msanii unajua tuna mambo yetu, lakini hawezi kuzuia mimi nikashindwa kushiriki kwenye issue zingine ambazo za watu wote.
Right.
Lakini ukaribu hatuna.
Hamna ukaribu wote ule.
Yeah.
Dick na P-Boy ni marafiki, kumbe sio hiyo. Najua umeweza kuipata hiyo, au sio bana? Sisi tunaendelea kupiga naye story, utaenda kujua mengi. Wewe kuwa nami mwanzo mpaka mwisho, au sio bana? Sasa kuna kitu labda wewe na P-Boy, kwa hiyo amwezi mkafanya ngoma.
Kwa sasa hivi ni ngumu kwa sababu management haijakaa, haijalifikiria hilo.
Management haijafikiria nyie wewe na P-Boy kupiga ngoma. Kwa hiyo management ikiamua, wewe upo tayari?
Management ikiamua tunapiga ngoma.
Unaonaje sanaa hapa kwetu nyumbani, muziki hapa kwetu nyumbani?
Muziki unaenda vizuri na watu wamekuwa wajanja siku hizi, watu wanatengeneza track nyingi nzuri, challenge imekuwa kubwa, foleni imekuwa kubwa. Lakini pia kitu ambacho nimekiona cha tofauti, kipindi bado nipo nje ya hapa home, niona wasanii walikuwa wengi sana.
Right.
Nilivyorudi wasanii wengi tena wameshuka down. Yaani vile vikundi vikundi, mara sikia Fulani music, mara hichi music, mara kile music, hakipo tena. Kwa wamebaki tena ma legend na ma upcoming wadogo zetu ambao ndo walikuwa kwenye wanafanya serious. Kwa hivyo wale wengine wote ambao walikuwa wanafanya muziki wa mkumbo wote wamepotea. Hicho ndo kitu ambacho nimekiona kipya yani.
Right.
Yeah.
Sasa tukiachana na hayo mambo, umenikumbusha, umesema masuala ya makundi, alafu umenikumbusha timu Midoshi. Sasa timu Midoshi na yenyewe imekaaje hapo?
Midoshi haipo tena. Ilikuwa ni team ambayo ilikuwa inawalea wasanii, na bahati nzuri wasanii wamejipata wakaanza kupambana kwenye maisha yao wenyewe, yani wameenda kupambania life yao. Yeah.
Hivi unajisikiaje kwa wasanii ambao walipitia chini ya uongozi wako wanaendelea kufanya vizuri?
Najisikia faraja sana kwa sababu mimi kwanza Midoshi nitumika kama mwalimu, na siku zote mwalimu kazi yake ni kumtakia mwanafunzi heri.
Right. Right.
Yeah, mimi najisikia faraja kuona kwamba wasanii niliowafundisha wanaendelea kufanya vizuri. Inanipa motisha kwamba kumbe niliwahi kufanya vizuri pia katika kuwafundisha kitu ambacho kilikuwa ndani yangu yani.
Right. Right.
Yeah.
Kwa hiyo tutegemea kuna kwa sasa hivi hauwezi ukaweka tena shule ya mziki kuendelea kusaidia hawa vijana ambao wanakuja ama upcoming ambao wanaingia kwenye mziki lakini hawajui mziki ni nini.
Right now siwezi kufanya hivyo.
Right.
Siwezi kufanya hivyo kwa sababu nataka sasa nichape kazi tu. Lakini nikisema kwamba nijikite kwenye mambo kama ya kufundisha tena, nitashindwa kuendelea na vitu vyangu, nitashindwa kufanya vitu vingine. Nina familia na mimi mwenyewe pia mwanamuziki.
Ndio.
Kwa kipindi kile nafundisha nilikuwa nafundisha afu huko sijipi muda wa kufanya mambo yangu.
Right.
So baada ya hapo nikaamua tu niache. Nishafundisha, nimeshawajuza watu, nimeshawatambulisha wasanii, nishaitambulisha jamii kwamba kuna watu niliwafundisha na wameshajua.
Okay. Right.
Ila ni bless tu pia hiyo. Yeah.
Labda kuna kazi ambayo umeshawahi kufanya ukabaki unajuta.
Sidhani kama ipo.
Au kama hivyo. Sio bana. Sasa ni kitu gani ambacho huwa ukivikuta studio huwa haufurahi?
Watu wengi studio.
Watu wengi studio ndio hutaki. Au sio bana?
Yeah.
Kuna kitu ambacho tuliweza kusikia kwamba P-Boy na Diki wana project ya kuandaa kundi lao. Hiyo na yenyewe imekaaje?
Sidhani kama hiyo ipo. Sijai kusikia hiyo.
Hawajawahi kuisikia.
Haipo. Yaani hilo halipo kifupi.
Ni tetesi au sio bana?
Hizo fununu.
Basi ongea neno moja kwa mashabiki wa B Vision TV na washabiki wa Dick pia.
Nashukuru, nawapenda sana kwanza mashabiki wa Diki.
Right.
Wasubiri ngoma tarehe 30 ambao itakuwa kipande chake kishafanya vizuri, kisha trend, watu wengi wanakipata kwenye social media zangu, lakini pia kwenye TikTok za watu wengine wameifanyia challenge sana. So
Kuna swali lingine ambayo hivi, ni msanii gani ambaye huwa unapenda ukifanya naye kazi unahisi inaweza kaenda viral sana hapa kwetu nyumbani?
Wapo wengi ambao nikifanya nao ngoma itaenda.
Right.
Yeah, wapo wengi akiwemo P, akiwemo Monitor, akiwemo wapo wengi sana, wapo wengi wasanii wengi tu.
Rocky.
Siwezi kufanya naye kazi unajua.
Kwa nini?
Hayupo kwenye wasanii ambao wanaweza kufanya kazi yangu ni mbali sana.
Right.
Yeah.
Kwa hiyo bado upo chini.
Yeah, yupo chini sana. So
Kwa hiyo mafunzo ambayo ulimpa hajazingatia.
sijasema hivyo, alizingatia, ila kuwepo chini kwa msanii inategemea na management yake pia na crew inayomzunguka.
Right.
So siwezi kufanya naye project. Wasanii wapo wengi tu wengine kibao tu yeah.
Right. Ye bana, huyu alikuwa Dick, umesikia kitu kipo jikoni, kitu kinapikwa, au sio bana? Weka attention, soon tunaenda kupata Ololfe, soon inaenda kutoka, au sio bana? Weka attention, usikilize kitu ambacho kimeandaliwa, kitu ambacho kimepikwa vizuri, au sio bana? Asante kwa ambao ulikuwa nami kuanzia time ile pale mpaka time hii hapa. Kwenye kamera tulikuwa na Brother Monster na mimi mtangazaji wako Oscar Mrada once again. Hii ni B Vision TV. Asante kwa ambao umesha subscribe na kama bado huja subscribe, bonyeza subscribe ya bana, na usisahau kushare kwa wengine kwenye mitandao yako ya WhatsApp, Facebook na mingine mitandao kibao. Tukutane next time.